Yes, bwana, sakata la msanii Zuchu kuweza kugombana na Juma Lokole limeweza kuzua vitu vingi tena, yani vitu vimezidi kuwa vingi sana, mambo yamezidi kuwa mengi na kila mmoja ambapo amekuwa akizungumza kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiona. Lakini kuhusiana na sakata hili bwana, Diamond Platnumz CEO wa WCB Wasafi ameweza kujitokeza na kuweza kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na hiki ambacho kinaelezwa kati ya Juma Lokole pamoja na Zuchu, ambapo Diamond ameonekana pia kutokupendezwa na hiki ambacho anafanyiwa Zuchu na watangazaji wa Wasafi, na kama ambavyo Zuchu mwenyewe amekuwa akizungumza kwamba ameweza kuandika ile barua ya wazi kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa bosi mwenyewe CEO imeweza kumfikia na kusema kwamba akaye atulie, zote zile ni taasisi zake na wote wale ni watu wake wa karibu, na amesema Juma Lokole ni ndugu yake, lakini pia ni moja kati ya watu wake wa karibu ambao amekuwa akishirikiana nao na kuheshimiana nao kwa muda mrefu. So Zuchu anachotakiwa kukifanya ni kukaa na kutulia na aweze kuona department, uongozi wenyewe utafanya kitu gani. Kwa hivyo yule ni mtangazaji na yuko pale kwa ajili ya kutangaza kipindi cha umbea, kipindi cha mashamsham. Kwa hivyo Zuchu asichukulie tu personal sana, na yeye pia amekuwa akiyaona haya mambo ambayo amekuwa yakiendelea huko, lakini akaendelea kwa kusema kwamba Zuchu, wewe ni msanii, licha ya kuwa ni mpenzi ama licha ya kuwa ni mtu wangu wa karibu zaidi, lakini pia wewe ni msanii, na wasanii imekuwa ni kawaida kuweza kupigwa madongo, kuweza kusemwa vibaya, kuzungumziwa kwa mazuri na mema, na mara nyingi watu wakishaona kitu kinang'ara, basi ndipo ambapo wanatafuta njia nyingi kwa ajili ya kuweza kukichafua. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wala usiingiwe na hofu ya aina yoyote. Mimi niko pamoja na wewe, lakini pia nachokusihi ni kuendelea kufanya kazi yako ya sanaa kama vile ambavyo umeamua kuingia katika sanaa. Kwenye sanaa huku bwana, sio kila siku utapata tu mazuri na sio kila siku tu utasifiwa. Ziko siku ambazo utazungumzwa kwa mabaya na utaweza kuumia hata vile ambavyo hukuwahi kufikiria. Hata wale ambao walikuwa wako wa karibu wanaweza wakakufanyia vitu ambavyo haviwezi kwenda sawa. Mfano mimi mwenyewe Diamond nimeshawahi kufanyiwa vitu vingi sana na watu wangu wa karibu, lakini pia nishawahi kusemwa vibaya na ninaendelea kusemwa vibaya kila kukicha. Yaani watu wamekuwa wakinigeuza mimi kama content, lakini pia wamekuwa wakinigeuza mimi kama sehemu yao ya kuweza kupiga matukio yao na watu kwenda mjini, watu ambao washanisema vitu vibaya sana. Diamond Platnumz aliweza kuandika ama kutoa ujumbe huo mzito kwa Zuchu kutokana na kile ambacho Zuchu amekuwa akikilalamikia kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akihusishwa kusemwa vibaya ama kuzungumziwa vibaya yeye na Juma Lokole, ambapo Zuchu amekuwa akimshtakia hilo Diamond na Diamond amekuwa akilipotezea, lakini Diamond ameweza kufunguka naye kwa kuzungumza kwamba anatakiwa avumilie, yeye ni mti wenye matunda, kupigwa mawe ni jambo la kawaida. Na hata yeye mwenyewe CEO ambaye ni Diamond amesema kwamba amekuwa akisemwa vibaya kila kukicha, yani kila mmoja ambapo anakuja na baya lake basi anakuja anambambikia Diamond, mara Diamond Freemason, mara Diamond sijui anachukua nyota za watu, mara Diamond hatulii na wanawake, mara Diamond ana roho mbaya, mara Diamond hana hela, mara Diamond hawezi kuoa, mara Diamond anavuta unga, mara Diamond anavuta bangi, mara Diamond mlevi, mara Diamond sijui anamkataa baba yake, mara Diamond anakataa watoto, mara Diamond sijui anakandamiza wasanii wengine, mara kampuni sio yake, mara hivi mara vile, mara sijui anarudiana na mzazi mwenzake. Yani vitu vingi ambavyo Diamond ameweza kuzungumza kwamba yeye pia amekuwa akisemwa na watu wengi tofauti tofauti kutoka katika kila sehemu na kila mmoja ambapo yeye ambavyo amekuwa akizungumza, lakini haya yote amekuwa akiendelea kupiga kimya tu, na kitu ambacho anachokijibu kwa watu hao amekuwa akijibu kuhusiana na kazi. Yani yeye, nyinyi mtapiga kelele, mtazungumza kafanya hiki kafanya kile kafanya hiki kafanya kile, lakini yeye anachokijibu anajibu kupitia kazi. So ameweza kumsihi vitu vingi sana Zuchu kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho inaonekana kabisa Zuchu ameshindwa kukivumilia kiasi ambacho ameamua kutoka hadharani na kuandika barua iliyokuwa ya wazi kabisa kwenda kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu licha tu ya kuwa mpenzi wake, lakini pia ni kiongozi wa WCB Record Label ambayo yuko pale yeye Zuchu, lakini pia ikiwa kama pia mkurugenzi pia wa Wasafi Media kwa maana ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, ambapo kipindi hicho cha Mashamsham kinaruka, ambapo Juma Lokole pia ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wameajiliwa na CEO Diamond Platnumz pale Wasafi FM katika kipindi hiko cha Mashamsham. So comments zikawa ni nyingi sana kiasi ambacho Diamond ambapo ameweza kutoa huo ujumbe na kuzungumza na Zuchu kwa ajili ya kuweza kumsihi na ku calm down, kutulia kutokana na kile ambacho ameonekana Zuchu kupanic sana kuhusiana na vile ambavyo Juma Lokole amekuwa akimzungumzia, na yeye Zuchu amelipokea hilo kama vile ni kwa mwongo ambao ni negative zaidi, kwa sababu yeye amekuwa kila mtu ambaye atakuja kumzungumza pale ambapo ameitwa katika kipindi cha Mashamsham ambaye anakuja kuhojiwa pale, basi maswala yamekuwa ni hayo hayo kila siku, bwana Zuchu ataolewa, ataolewa. Mara ya kwanza aliwahi kusema kwamba Zuchu hawezi kudumu na Diamond hata mwaka mmoja, lakini tunaona sasa hivi anamaliza mwaka wa tatu kama sikosei. Alikuja akasema kwamba hakuna ndoa pale wakaja tena akasema kwamba Zuchu ndio ambaye anang'ang'ania haya mahusiano, watu mpaka akampa jina la King'ang'a. Mambo yakawa mengi pale, Zuchu akakasirika. Akaja tena akazungumzia na kuhusiana na issue za Sara ambaye ni ex wa Diamond Platnumz, ambapo alipokuwa amepandishwa pale jukwaani ikawa pia ni gumzo story, wakamuita studio pale Mashamsham, wakawa wanazungumza vitu vingi sana ambavyo vilipelekea Zuchu yeye kuweza kukasirika, na Zuchu akaweza kuliweka wazi hilo kwa kusema kwamba alikasirishwa na hilo na ilikuwa ni moja kati ya chanzo kikubwa cha kuwepo kwa sintofahamu kati yake yeye pamoja na Juma Lokole mara baada ya Sara ama kuibuka kwa ishu za Sara, kiasi ambacho kikapelekea Sara kupata mapembe ya kuweza kumjibu Zuchu na kurusha madongo ya hapa na pale. Na kama inavyojua bwana, Zuchu ni mtoto wa pwani, mtoto wa Kizanzibari, mipasho ndiyo nyumbani kwao. Kwa hivyo huwaga hawezi kuvumilia jambo, atakujibu tu aidha kwenye ngoma zake ama kupitia mitandao yake ya kijamii. Kuna namna moja ama nyingine atarusha mipasho ambayo itakuwa ni kama jibu tosha kwako wewe ambaye unaweza ukawa ni mlengwa wa hili. So Diamond ameibuka na kumweka wazi Zuchu, lakini pia kumsihi kutulia kutokana na hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea, na amesema kwamba inaweza ikakutoa mchezoni. Wewe ni mwanamuziki mzuri ambaye unafanya vizuri pia, umekuwa ukifanya kazi zako vizuri na zikuwa zinapokelewa vizuri na watu mbalimbali, umekuwa ukipendwa na watoto, umekuwa ukipendwa na wadada, wanawake na hata wakaka pia, kutokana na vile ambavyo umekuwa ukifanya vizuri hizo kazi zako. Kwa hivyo calm down, utulie, utapigwa mawe sana, utazungumzwa sana, utasemwa sana, lakini yote kwa yote utakiwa utulie na uweze kufanya kazi zako, kwa sababu huu ni muda wako. Onyesha kile ambacho Mungu amekujalia, onyesha kipaji chako. Wapo watu ambao watasema vibaya, watu wapo ambao watasema mazuri, lakini mwisho wa siku utakuwa usimame katika nafasi yako na ufanye kile ambacho wewe unakiona kiko sahihi. Hayo ni maneno ya CEO akimsihi msanii wake Zuchu, lakini pia ni mpenzi wake Zuhura Zuchu, kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kukuzungumzwa huko katika mitandao ya kijamii. Wewe ukiwa kama mdau wa hili penzi ama ukiwa kama mdau wa WCB pia Diamond, Zuchu pamoja na Lokole Juma, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Nataka nisikie ama kuona maoni yako kupitia uwanja wa comment, na uniambie una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili sekeseke ama hili sakata ambalo limekuwa likichukua vichwa vya habari huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu kugombana na Juma Lokole kiasi ambacho kwenda kuishtaki taasisi ya Wasafi Media kutokana na kile ambacho yeye Zuchu amesema anakuwa anafanyiwa kashfa katika kituo hicho cha radio cha Wasafi FM na kipindi hiko cha Mashamsham ambapo Juma Lokole ndio mlengwa zaidi wa hili jambo. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki na utakuwa umetisha zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanazidi kutokea hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuenjoy habari kali Story kali exclusively mbalimbali kutoka kwa mastaa wako ndani na nje ya Tanzania, lakini pia matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuenjoy, endelea kufurahia wakati wako.